Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Ayubu Madenge huyu hapa ni mwanaharakati kutoka katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ambaye amekuwa akiandika machapisho mbalimbali katika mtandao wa Twitter. Ayubu Madenge ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba Dr. Slaa aliondoka Chadema akaandika kitabu akaanika madhaifu ya Chadema hadharani, akaenda kumuunga mkono juhudi za Magufuli, akapewa kazi na akawa anaisemea serikali kwa mazuri. Leo Slaa amepokelewa tena Chadema. Hakika wanasiasa wanachotaka ni maslahi yao ya kushika madaraka tu. Hayo ni maneno ambayo Ayubu Madenge ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akizungumza namna Dr. Slaa alivyokuwa CCM na kisha tena kuhamia Chadema. Alikuwa Chadema akahamia CCM na kisha tena kurudi Chadema, kitu ambacho kimeweza kumkasirisha sana Ayubu Madenge na kusema kwamba wanasiasa wanaangalia tu maslahi yao. Lakini katika sehemu ya comment section watu wengi wameshuka hapa. Katika sehemu ya comment section, wa kwanza namuona anaitwa AG Edo anasema kaka, hilo halina ubishi. Ayubu Madenge akaja akasema naam. Lakini Maria Sarungi akaja akashuka na uzi wake akasema hapa unaongea bila kuweka content muhimu. Slaa anasema wazi shida ilikuwa Mbowe na watu wake, hajawahi kuficha hilo. Sasa Slaa angetaka maslahi, si angekuwa chawa wa Samia ale neema miaka yake hii ya uzeeni. Unaandika kama huelewi Ayubu, wakati unajua na unaelewa. Hayo ni maneno ya Maria Sarungi, ameweza kuzungumza kwamba Dr. Slaa aliondoka Chadema kwa sababu ya Mbowe, ndio maana akahamia CCM. Sasa hivi Mbowe hayupo, ndio maana ameweza kurejea katika chama cha Chadema. Lakini pia Manywele anasema leo nimeamka nikaanza kusoma kitabu cha Slaa na cheka sana. Lakini Moka anasema Chadema cha wahuni, chama cha wahuni. Lakini Fatma Cute anasema Chadema wahuni sana. Lakini Uliza Soka anasema hakuna maslahi zaidi ya kuwa balozi wa CCM Sweden. Maslahi gani sasa Dr. Slaa anayapata hapo? Au hiyo bendera ya Chadema, njoo ofisini utapewa na wewe. Dume zima umeachana na kichwa, unatumia ametupata kidogo makende. Lakini Marekani mweusi anasema mzee Swamie CCM ukaenda Chadema ukawa unasema madhaifu ya Chadema, ukae Chadema miaka 4 ukarejea tena CCM, na unasema tena Chadema ukijua siasa huwezi kuingia na kwa maslahi. Lakini Uncle JJ anasema hii mimi huwa naona ni propaganda ya kijinga tu hivi. Dunia hii kuna mtu anapambania maslahi ya wengine bila kujali ya kwake. Hebu tuoneshe huyo mtu kuanzia wewe mwenyewe kama unaweza kufanya siasa au kazi yote ile bila kuwa na maslahi yako binafsi. Tuache unafiki. Lakini pia Ulimwengu anasema ukipata wasaa soma hii kitabu ameandika Dr. Slaa kipindi yuko CCM, sijui atasemaje huko Chadema, ambacho kilikuwa inaitwa Nyuma ya Pazia, Chadema ilivyosalitiwa 2015. Lakini Lajo anasema hakuna kitu jamaa nilitaka kuandika hapa ila nikaona fresh, wacha nipite. Kwame Kabishi anasema mtu amerudia ujumbe ule ambao anarudia. Lakini mkubwa jiwe anasema lakini kuna msemo au asemo hakuna mkamilifu. Lakini Dr. Hilal anasema Chadema ametukana, siwezi kusoma hii. Lakini Amani Faustin anasema Kitu kinashangaza ni watu kujibu hii posti kwa mhemko, kwani wanachadema hamwezi fikiri nje ya wanavyofikiri viongozi wa chama, kwamba ubongo wenu unakataa hili ili mnaamua tu kutetea kwa sababu limefanywa na chama. Lakini Engineer Jubela anasema upinzani nao hauna watu, watu ni wale wale, tusubiri wa hawa COVID-19. Lakini Jelkan anasema karibu asilimia kubwa ya wanasiasa wa Tanganyika wametoka CCM sasa. Kutangatanga kwao ni sehemu ya maslahi yao na matumbo yao. Let them enjoy what they are doing. Lakini Aitag anasema Slaa hataki madaraka, anataka nchi yake iwe na amani, haki ndiyo lengo lake. Umri imeenda, lakini hajaacha kupigania haki. Vipi Lowassa Sumaye ambaye aliwaamini na kupewa mpaka za kugombea urais na kurudi CCM. Slaa alikuwa ni barozi asiyo cheo cha chama. No reform, no election. Lakini Abdulkarim Juma anasema mzee, fanya tafiti na utumie ubongo wa kutafakari. Huu uandishi wa kichwani hautakusaidia hata kidogo. Lakini Alexi Mbwala anasema ndo wanasiasa hawa Wasira alikosa kura za maoni akahamia NCCR akashinda ubunge kisha akarudi CCM. Ndo maisha ya wanasiasa hawa, ndo maana hawa wasiwe role model wako, sababu daima msimamo ni wao si wananchi. Lakini Tata Tanganyika anasema kurudi kwake na kuomba radhi hadharani Hamisi amefuta kila kitu. Lakini Nisri Chuma anasema kwani wewe mpaka leo chama ni Chadema kwa kutuletea mabadiliko. Ukishatambua maendeleo ni mtu aliye tayari kuwa mkombozi kwa wengine, hata vyama visingehangaika navyo. Lakini Imolti anasema Ayubu, ni kweli hauwezi kuwa na tatizo, hauwezi kuwa haueleweki kama tatizo kwake ilikuwa ni Mbowe, kwani angeamua kuwa CCM mpaka leo angeshindwaje? Na alishaingia katika mfumo wa CCM mpaka kila kitu, lakini kuwa chama ndio kila kitu muhimu mzee. Lakini la anasema maslahi gani Slaa anayapata kwa kuunga mkono harakati za Chadema? Aise, tuna vijana wa hovyo katika nchi hii. Lakini Ariena anasema hebu tuambie huko ni maslahi gani ambayo Dr. Slaa ameyapata kule Chadema? Pia tuambie ni fursa zipi zenye maslahi zinazopatikana Chadema. Lakini Camp Africa anasema anadai aliyoyafata CCM kwa sasa hayapo. Alikosa na Chadema baada ya kuamua kumpokea na kumpa ugombea urais au waliokuwa wakituhumu kwa ufisadi. Lakini Dad Joseph anasema ni kwamba hata Yuda aliyesaliti Bwana Yesu ilifikia hatua zile pesa alizopewa hakuona zina thamani tena kuliko ule upendo waliokuwa wote na Yesu. Lakini Osei anasema wale mawaziri wakuu waliokosoa CCM vikali na kuhamia Chadema walivyorudi CCM si walipokelewa kwa mbwembwe zote. Lakini Alexis Baba anasema kitu muhimu katika siasa ni kuangalia unaweka umoja na nani na wakati gani na nani atakusaidia au atakusaidia. Hakuna mkamilifu. Lakini mchokozi anasema nimejikuta nacheka sana, eti uweke imani kwa mwanasiasa unaweza kufa kwa stress. Hakuna watu hawa, hakuna watu huwa wanajua kibaya zaidi huwa hawaombi msamaha. Mfano hapa Slaa alitakiwa kuomba msamaha sie wanachama kwa kukosea enzi zile. Lakini King James anasema ni kawaida kwenye siasa mkitofautiana kimtazamo na kiitikadi, kupisha Lowassa, Sumaye, Nyalandu walitoka kisha baadaye wakarudi CCM. Lakini James anasema sisi yetu macho Chadema kwa sasa real people ni wachache, wengi wengi chawa wa viongozi. Tutaona mengi leo. Mbowe anaonekana ni adui na wa chama kuliko Slaa, lakini hii dunia inazunguka. Let's keep our finger closed and watch. Lakini hapa ya mwisho nasoma comment ya mwisho nitoka kwa Apollo Mnado, anasema kama mnaona hivyo ndo argument point yako ya mwisho juu ya wanasiasa, tusione tena unaandika wanasiasa, maana hawaamini tena sometime. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika mtandao wa Twitter, lakini ya upendeleo kabisa nampa kutoka kwa mwanadada ambaye anafahamika kama One Sister, anasema Chadema kikundi cha wenye tamaa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika mtandao wa Twitter, ambapo katika chapisho la Ayubu Madenge aliweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kurudi kwa Dr. Slaa katika chama cha Chadema. Jina langu ni DWK TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.